Ndio ule wakati ambao mashabiki wengi wa kandanda duniani wako wanaendelea kuumiza kichwa, ni nani mchezaji bora wa muda wote? Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuangaza orodha ya wachezaji watano bora wa muda wote kuwahi kutokea duniani. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa, twende sote mwanzo mpaka mwisho. Kwa mujibu wa tovuti ya 442 ambapo imeweza kuweka orodha ya wachezaji bora wa muda wote duniani, na mimi nakwenda kuangaza orodha ya wachezaji watano bora waliowahi kutokea duniani. Tuanze na namba 5. Namba 5 imeshikwa na Zinedine Zidane Zizou. Huyu aliwahi kuchukua ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League mnamo mwaka 2002, lakini aliwahi kuchukua mnamo mwaka 1998 alitoa kombe la dunia, ambapo ni miongoni mwa kigezo ambacho tovuti hiyo iliweza kuzingatia. Kombe la dunia ni miongoni mwa kigezo kikubwa kweli kweli. Lakini mwaka huo huo 98 Zidane aliweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa dunia, Ballon d'Or. Hivyo ndivyo vigezo ambavyo vimemweka Zinedine Zidane katika nafasi ya 5 kwa wachezaji bora wa muda wote tangu mpira ulipoweza kugunduliwa duniani. Namba 4, kulingana na tovuti ya 442 imemweka Edson Arantes almaarufu kwa jina la Pele, ambaye alifunga magoli zaidi ya 1000 tukichanganya na magoli ambayo aliyafunga katika mechi za kirafiki. Lakini Pele aliwahi kuchukua kombe la dunia mara tatu mnamo mwaka 1958, 62 na mwaka 70. Pele aliweza kuchukua makombe hayo matatu. Hivyo ndivyo vigezo ambavyo vimemweka Pele katika nafasi ya 4, kwa sababu Pele hajawahi kucheza barani Ulaya, lakini pia hajawahi kutoa tuzo ya Ballon d'Or. Kwa kipindi hiko haikuwepo, ndio maana amemweka katika nafasi ya 4. Kwa sasa Pele ni marehemu, aliweza kufariki akiwa na umri wa miaka 82. Namba 3 imeweza kushikwa na Cristiano Ronaldo, ambapo Ronaldo ana Ballon d'Or 5, mchezaji bora dunia mara 5, lakini pia ameshinda ligi ya mabingwa barani Ulaya mara 5, na tena aliweza kushinda kombe la Euro akiwa na timu yake ya taifa ya Ureno. Hivyo ndivyo vigezo ambavyo vimemweka Cristiano Ronaldo katika nafasi ya 3. Nafasi ya pili imeweza kushikwa na Diego Armando Maradona, kijana ambaye anasifika kuwa ndio kipaji kikubwa kweli kweli cha mpira kuwahi kutokea. Nguvu, ufundi wake wa kukokota mpira, lakini pia ufundi wake wa kuweza kuchukua watu ama kusepa na kijiji. Maradona ndiye mtu ambaye anaongoza kwa kufanya hivyo, na tayari Maradona aliweza kutoa kombe la dunia mnamo mwaka 1986, ambapo kombe hilo lilikuwa ni kombe kubwa kweli kweli, kombe la heshima ambalo aliweza kuipatia timu yake ya taifa ya Argentina, lakini pia nchi nzima ya Argentina. Na aliwahi kuchukua ligi mabingwa barani Ulaya mwaka 1989 akiwa na klabu ya Napoli. Ndiyo maana wameweza kumweka ni namba 2 kwa vigezo hivyo, kwa sababu kipaji chake kilikuwa ni kikubwa kweli kweli. Namba 1 imeweza kushikwa na Lionel Messi ambaye ana Ballon d'Or 7, tuzo ya mchezaji bora mara 7 wa dunia, lakini pia ameweza kuchukua ligi mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League mara 4, bila kusahau kombe la dunia mara 1, Copa America mara 1, mchezaji bora wa kombe la dunia mara 2, ambapo Diego Maradona hajawahi kuchukua kombe la Copa America. Ni moja ya kigezo ambacho Messi aliweza kutumia kumpiku Diego Armando Maradona ambaye hapo awali yeye ndiye alikuwa namba 1. Hii ni Best TV. Ikiwa umeweza kutazama orodha hii mwanzo mpaka mwisho, niandikie top 5 yako, niandikie wachezaji wako watano ambao unaamini ya kwamba wao ndio wachezaji bora wa muda wote, wakiwa ndio hawa hawa, wapange kwa renki ambayo wewe unaona kwamba huyu anafaa kuwa namba 1, namba 2, namba 3, 4 na 5. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.